Yes, engineer. Yeah, I've just landed in Kenya right now. You know, I'm from Singapore. Yesterday I was in Texas. I went to Florida. But right now,
Here is God. Oh.
Yes, I've just landed in Kenya. And I'm here to meet my new girlfriend.
Charlie boy, na your mumu na too much.
She's very new to me. We have never met before. And today, Yeah.
Continue.
It's about to happen right about now. Just give me some time. Yeah, I'll update you. Yeah. Kindly, you may hang up because let me call my interpreter, please. I'll call you back. Thank you, thank you, thank you. Hello. Where are you, bwana? We said we should meet at the junction. Oh, you're already there? Let me come, let me come. Let me come right now. Yeah. Tell the guy in Amsterdam To complete my deals because I'm not around, but my deals need to move on.
Chai.
Yes. I'll call you later, please. Kindly hang on. Yeah. How are you? I'm sorry to keep you late. Sorry. It's okay, it's okay. You look so beautiful.
Anasema wewe ni mrembo na amekuja kuspend pesa kwako, kwa hivyo usikubali, usikubali akupatie chini ya 500,000. Yes, he is saying thank you.
I want you to tell her that the way I saw her on the photos is the same the way I'm seeing her.
Huyu ni kama ako na pesa, na uhakikishe hizi tunakula na wewe.
Sawa.
He is saying that is okay.
Oh, and you know, since I already meet with her and she's so beautiful, I'm organizing a visa for her.
Usijaribu kutoka Kenya kama ni wa ukweli, kama hajakupatia pesa. Yes.
Yes.
Tunapigana na ufukara, si kisungu. He is saying that is okay, no problem at all. Even if you want to take her to Massachusetts.
Oh.
Yes.
I like that. And you know, since she told me about traditional, so I want to do a traditional wedding with her.
Here is God.
Ukijaribu kuolewa na huyu, ujue wewe kuisha. Yeah, mahali amekuwa huko, Mahali amekuwa huko majuu.
Wallahi.
Ujue ako na bibi wangapi? She is saying if you love each other and you have come all the way to see her, no problem.
Yeah, oh, okay. I want you to tell her that, you know, the way she's seeing me here, I'm one of the prominent people back at my home in USA.
Prominent mgani mwenye anakuja huko Mugutu? Mbona hakukuja na gari?
Alafu maslippers.
Hey, hey. He is saying you look very smart. You have money.
Oh, yeah.
Yeah.
And you know, one of the things that I've been wishing to do for her is building one of the biggest mansion. So I want you to ask her,
Will you keep quiet?
Which location would she like me to build her house?
Huyu anakaa kujengea mtu nyumba.
Hapana.
She is saying you designed that, bwana. You are the man.
Oh, I'll take her to Maldives.
Yes. No,
No worry. You know, I have a land in Maldives.
To be on the better position, let me leave you two. You know each other.
To connect.
Yeah.
Okay.
No problem.
It's okay, no problem.
I will be meeting you.
No problem.
Okay.
Wow. You Kenyan lady. I like the way you look so amazing. And you make me feel so good that even I don't want even to go back to my country.
Unipeleke mahali ya kukula.
Oh, what do you mean by that?
Unipeleke mahali ya kukula, brother.
Oh, brotherhood. Oh, but I understand. I have a lot of brothers of mine back at our village that will be there for us when we get there.
Kwani ka special?
Oh, what do you want? Tell me.
Nipeleke kukula.
Kukula. You want me to take you somewhere so that you can cool? Cool your temper. No worry, no worry, don't worry. So where can we go?
Kwa sasa unaona kama tutaelewana mimi na wewe?
Don't worry. Just take things slowly. You know, us English people, we don't like rushing things, but I am understanding you. You want to cool your body?
No, something to the stomach.
Oh, something to put on the stomach.
Yes.
Don't worry. I have a lot of money that you can't finish. Leave me. I'll be following you.
Go, go.
Awe mkuu, wewe wache hizo stori zako bana.
Ala, ama
Ah, iendangi hivyo manze.
Ni nini hasira?
Sasa ilikuwa lazima uchome tu manze.
Sorry, oh, sorry, oh.
Hapana.
Kwani kumeenda aje?
Huyo dem manze, vitu nilikuwa namwambia ziendani bana venye nakwambia.
Pia wewe ukisema umetoka majuu, kuwa kama mtu ametoka majuu.
Hapana, manze.
Huwezi kuja na koti na umetoka Massachusetts.
Na si nilikulipa?
Na si unakuja na gari?
Nilikulipa interpret.
No, mtu akisema ametoka majuu, Ukitoka America, look like America.
Hapana. Bro, si mimi nilikuwa nakulipa kuinterpret.
Hapana, unanilipa 25 shillings per statement ya nini? Nilikwambia unilipe 100.
Ah, bro, hakuendangi hivyo manze.
Si kwani mko mumeenda kukaenda aje?
Tumefika na demu huko mbele manze, demu ameweza kuniruka manze, anaanza kuniambia vitu mingi manze. Na hizo ni vitu zenye sikuwa nimekuambia useme.
Ulisema ako na visa.
Hapana wewe. Wewe acha nikwambie tu kweli wewe. Pesa yangu utanirudishia juu siwezi kulipa alafu unanichomea bado.
Rudishia mtu ametoka Amerika pesa, hata unipeleke wapi?
Wewe huwezi niibia. Unaniibia mimi?
Ni wewe ndio uko na wivu.
Naenda kuandika statement juu kazi yenyewe nimekulipa hujafanya.
Haina shida.
Wewe lazima ushikwe, naenda kuambia OCS vizuri sana.
Next time toka China.
Oh, na uko na ujasiri?
Si ujasiri.
Hivyo ndo unanikona?
Sasa 700 ni kitu ya kunipigia kelele. Shilingi 700 na unaambia ndemu utampea.
Wacha nikwambie ukweli. Juu maji nilikuwa nishaitolea manguo, wacha niyaoge. Wacha niyaoge.
Ya leo oga na nguo.